Nilikuwa na tafakari, padri ni nani na padri anafanya nini? Wengi tu tunamwona padri, padri, tunaenda tunatubu madhambi yetu mazito mazito. Mapadri wana vifua hawa. Kuna dhambi anasikia alafu anasema Mungu nisaidie. Jamani niendelee kusikiliza Mungu. Na unatoka hujawahi kuisikia popote. Wapigeni makofi. Kuna kipindi nilisema Handeni watu wasichunguliane simu. Mnakumbuka? Mke asisome meseji za mume na mume asisome meseji za nani? Watu walifikiria tu eneo moja tu. Unajua watu wana dhambi. Hebu fikiria padri angekuwa simu yake anampa mke wake anasoma meseji mnazomtumia. Mimi baba paroko nimetoka sasa hivi nimeanguka, nisamee, niombee. Alafu mke wake anaiona, alafu anamjua mke wako au anamjua mume wako. Ingekuwaje hapo? Ingekuwaje? Jamani, simu ni ofisi. Lakini baba paroko anaenda na meseji zako peke yake chumbani, anamwambia Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mwangalie huyu Sirieli. Mungu huyu mama ukimwangalia hafanani na hivi vitu kabisa. Anamwambia lakini Mungu wewe ni wa rehema, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, msamehe huyu mama huyu, msamehe Mungu, mazambi haya yanatisha. Alafu ndio mkuu wa wilaya anapunguza na sauti, anaogopa usidia atasikia. Wanatusaidia viroho vyetu viwe vizuri ili tusiache kwenda mbinguni. Kristu. Padri ni neno la Kilatino, maana yake baba. Nikaamua kusoma zaidi. Wanasema kwa Kilatini padri anaitwa sacerdosis. Nimepatia? Umeona sasa mambo hayo. Sacerdosis. Sema sacerdos. Mnaona na mimi nimo. Nikaendelea, sacerdos lina maneno mawili ya Kilatini. Sasa hapa mtanisaidia. Saces nimepata na dos nimepatia hapo? Ni sawa. Sace na dos. Nikaendelea. Saces manake ni nini? Kitu kitakatifu au mtu mtakatifu. Yaani utakatifu kinaendana na utakatifu. Tuko pamoja? Alafu danis dos. Haya sasa dos. Sema dos. Nanyi mnajifunza, msijidai mnanicheka. Kwani mlikuwa mnayajua haya? Sema dos. Dosi manake ni kutoa au kugawa, ni sawa? Ehe, sasa unganisha mtakatifu huyu, kitu kitakatifu au mtu mtakatifu, alafu anagawa, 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 anagawa. Kwa hiyo wote hapa tunapokea sehemu ya ule utakatifu ambao upo ndani yao. Wapigie makofi. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu ya Kizigua, padri ni mgawaji wa utakatifu. Nikaendelea, sisi wahadhiri tunachambua chambua vitu au walimu tuna hako katabia. Nikaendelea kuchambua. Nikasema kwa hiyo kwa mahesabu haya tuliochangana sacerdos, sace na dons, tumepata kitu kikubwa. Sasa tunakuja kwa Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe. Kristo. Kila padri ni mfano wa Kristo. Hapo hamjaelewa? Nilitegemea mpige vigelegele na makofi mengi.